Kwengineko, makala ya pili ya mashindano ya ndondi ya Roar in the Ring yatafanyika hapo kesho usiku katika ukumbi wa Chata hapa jijini Nairobi, ambapo mabondia kutoka kanda ya Afrika Mashariki watapambana ili kupata mataji mbalimbali. Kinara wa mashindano hayo Ezekiel Mwabili amesema kwamba kwa mara ya kwanza kabisa wamewajumuisha mabondia walemavu kwenye michezo hiyo.
Kesho tutakuwa na game kubwa sana ambayo itafanyika hapo Charter Hall. Hii game actually imechanganya both pro na para boxing. Na kwa upande wa pro boxing tuko na mchuano mkubwa sana kwa sababu tuko na 14 bouts ambazo zina involve Kenya, Uganda and Tanzania. And then pia ukiangalia hiyo fusion ya matchmaking ambayo imefanyika hapo, ukiangalia iko na wale wenye ambao wamezoea, wako na uzoefu, alafu na kuna wale wenye ambao wanajaribu sasa kuingia ambao tunaita debut. So ukiangalia hapo wengine wana learn from others, but also wenye ambao wameshavuka mbele wanapatiana experience kwa wadogo.
As a boxing family, we lost one of our own, Ikoni, and we'll be having our get together as boxers before the fight. And you can see that the national title is there for Wanyonyi to defend it. And also we have the new Paralympics boxers, which is also very good for them because they need to be fit.